Kata 36 za Tanzania Bara na jimbo la Buyungu katika halmashauri ya wilaya Kakonko mkoani Kigoma zinatarajia kufanya uchaguzi mdogo wa madiwani na ubunge unaotarajiwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu. Katika kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa mafanikio, makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mbaruk Salim Mbaruk ametembelea kata ya Mlowa Bwawani iliyopo katika halmashauri ya wilaya Chamwino mkoani Dodoma kukagua maandalizi ya uchaguzi wa diwani wa kata hiyo. Baada ya kukaribishwa kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mtera, makamu mwenyekiti anapata taarifa ya maandalizi ya uchaguzi mdogo wa kata hiyo kutoka kwa afisa uchaguzi wa jimbo hilo Elizabeth Gumbo, anayemwakilisha msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo. Lakini kabla ya kupokea taarifa ya maandalizi, mwanasheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Hamidu Mwanga anafanya utambulisho na kueleza lengo la ziara hii ya makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Umemwona ndio Mheshimiwa Jaji Mbarouk, makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia ndiye anayekaimu nafasi ya mwenyekiti wa tume sasa hivi.
Mm. Mm.
Mwenyekiti wa tume yuko safarini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yuko na kofia zote mbili.
Sawa sawa.
Na ujio wetu hapa kama ambavyo uliona kwenye ratiba ile ni kuona jinsi ambavyo maandalizi ya uchaguzi kwenye kata ile ambayo inaendesha uchaguzi yamefikia, lakini pia tuone kama muda wa kampeni utaruhusu au mazingira yataruhusu, labda unaweza kutupatia feedback ya hayo maswala ili tupate kujua nini kinachoendelea.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kupokea utambulisho huo, afisa uchaguzi Elizabeth Gumbo anatoa taarifa fupi ya maandalizi ya uchaguzi wa kata hiyo.
Yako vizuri. Tulipokea vifaa, ilikuwa tarehe 29. Vifaa hivi vya mwanzo vyote tulipokea, mfano wa karatasi, kuna ile mabango na forms mbalimbali, bahasha zile tulipokea na t-shirt. Ila katika vile vifaa ambavyo tumepokea kulikuwa na upungufu wa t-shirt 21. Kwa hiyo tayari nishawasilisha kule tume huo upungufu na wakasema wanaufanyia kazi.
Mm. Mm.
Tulipata mchanganuo pamoja na fedha ziliingia kwenye akaunti. Tulipata milioni 38 laki 4 kama na 90 hivi.
Mm.
Kwa hiyo zile fedha tayari zimeshaingia.
Kwa hiyo kamati mliunda
Tumeunda lakini hazijawahi kufanya kazi. Wao wanasema wanasubiri mpaka kama watapelekewa issue ya kuisolve.
Yes, mpaka wapelekewe.
ndio mna convene
Sasa tatizo naona pengine kwenye hivyo vyama vyenyewe sijui kama wanajua kuna hatua.
Tuliwaandikia barua ya kuwasilisha jina la mjumbe ambaye ataingia kwenye hiyo kamati na wakawasilisha.
Ehe, eh. Kwa hiyo tokea kuwepo wewe bado hujapata nini ya malalamiko ambayo yaliwasilishwa kwenye kamati.
Hapana, hakuna. Changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kwenye hii ratiba.
Mhm.
Yaani kumekuwa na msuguano mkubwa katika hivi vyama viwili.
Mm.
Unaweza chama kimoja kinakuja kinaomba kubadilisha ratiba, wale wengine wanakataa, wanasema ya kwetu iko fixed, hatutaki. Kwa hiyo unakuta wao wanakuja, hawa hawaji.
Mm. Mm.
Hawa wakileta tatizo hawa wanagoma. Kwa hiyo ile ratiba imekuwa na changamoto ambazo zinatokana na vyama vyenyewe, wanashindwa kuafikiana.
Mm. Okay.
Na maelekezo ambayo tunayo ni kwamba hii ratiba hatuwezi sisi tukaichange bila kuvihusisha vyama vyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo. Tuna vituo 19, lakini kuna vituo vinasomeka kama ofisi ya kitongoji, lakini zile ofisi za kitongoji kwa uhalisia hazipo.
Mm.
Kwa maana ya majengo.
Majengo ya hakuna. Na kuna ofisi ambayo inasomeka ofisi ya weo, lilikuwa ni jengo la CCM. Kwa hiyo yule mtendaji wa kata anakaa kwenye hii jengo la CCM. Kwa hiyo kwa minajili ya hii zoezi hatutakuwa na kituo pale, inabidi tukihamishe.
Ujumbe huu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ukaelekea ilipo ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Mlowa Bwawani iliyopo nje kidogo ya makao makuu ya wilaya Chamwino na kukutana na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa kata hiyo, ambapo makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi alijionea vitu mbalimbali vya uchaguzi wa kata hiyo na kufanya mazungumzo mafupi kuhusu maandalizi ya uchaguzi huo.
Idadi gani ya hao wapiga kura sasa? Pachika pachika ya mambo ya matangazo
Tumeshaanza.
imeshaanza. Kama mmeonaona hivi sijui kwenye mibuyu mibuyu au sio bwana?
Eh, ndio ile tulikuwa tunabadilika jana.
Eh? Lakini ile swala ambalo tulilozungumza nafikiri
Nalo litasaidia kuleta hamasa kwa watu.
itasaidia. Ni kweli kabisa, kwa sababu jana tulikuwa tunazungumza, unajua huku vijijini wakati mwingine Kuna wale ambao kwa kweli wamesoma, wengine hawajasoma.
Nani mimi?
Sasa kumwekea karatasi lile atakwenda kufungia maandazi tu. Yaani au sio bwana? Sasa ni vizuri ilikuwa angalau na vile nini vipaza sauti, labda vingeliingia zaidi humu kichwani kuliko yale matangazo.
Ndio.
Yaani watu hawana interest ya kwenda kukaa
Akaanza kusoma au akamuuliza mtu nisaidie kusoma, hana interest kabisa.
au sio bwana? Itakuwa kwa kweli impact yake ile naona ni ndogo sana. Lakini ukitangaza,
Kweli.
ukitangaza kwa kweli naona kama inakuwa inawaingia zaidi waliosoma, waliokuwa hawajasoma.
Kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa kata hii, msimamizi msaidizi wa uchaguzi Cleopa Leuna anaeleza.
La Mtela, kata ya Mlowa Bwawani. Taarifa fupi ya vituo vya kupigia kura katika uchaguzi mdogo kwa nafasi ya diwani. Utangulizi. Kata ya Mlowa Bwawani ni miongoni mwa kata 36 za halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Kata hii inaendesha uchaguzi mdogo kwa nafasi ya diwani baada ya kuondokewa na mheshimiwa diwani ambaye alifariki dunia. Taarifa. Katika kata ya Mlowa Bwawani ina jumla ya vituo vya kupigia kura 19. Baada ya kufanya uchunguzi na uhakiki wa vituo hivyo na kukagua maeneo ya kupigia kura na vituo vya kupigia kura,
Angalia hata upepo ukija.
tulibaini kwamba kuna vituo 7 ambavyo viko ndani ya majengo ya taasisi za serikali, ambayo majengo hayo ni zahanati, shule za msingi na shule za sekondari, na vituo 12 viko katika maeneo ambayo yanahitaji kujengewa vibanda.
Taarifa hii ikafuatiwa na kazi ya kuweka matangazo ya uchaguzi ikiwemo bango la kituo cha kupigia kura, tangazo la uchaguzi na orodha ya majina ya wapiga kura, vituo vya kupigia kura vya shule ya msingi Mlowa Bwawani na shule ya msingi ya Malela. Baada ya kushuhudia kazi hii ya uwekaji matangazo ya uchaguzi katika vituo hivi, makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mbaruk Salum Mbaruk akaagana na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa kata hii na kuhitimisha kazi ya kukagua maandalizi ya uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Mlowa Bwawani iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Mbali na kata hii ya Mlowa Bwawani, uchaguzi mdogo wa udiwani unatarajiwa kufanyika katika kata nyingine 35 za Tanzania bara Agosti 12 mwaka huu, sanjari na uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Buyungu mkoani Kigoma. Ikumbukwe kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza uchaguzi mdogo katika jimbo la Buyungu na kata 77 za Tanzania bara. Hata hivyo, kata nyingine 41 hazitafanya uchaguzi wa udiwani baada ya wagombea wa udiwani wa kata hizo kupita bila kupingwa, na hivyo wanasubiri kutangazwa kuwa washindi wa uchaguzi wa kata hizo.